Nataka tuelewane. Weka hivyo mbango chini. Wacha hivyo mbango. Si mnajua hii shamba ni ya Leri? Si ilikuwa watu wetu wanafanya biashara hapa? Wakafukuzwa. Ile building ni ya Kasongo. Hii ni ya Soprano. Ile ni ya Kimani Ichung'wah. Hizi manyumba tutakuja kuchukua tukichukua serikali. Ni wezi si wezi? Ni wezi si wezi? Wewe Kasongo, ulibomoa hoteli hapa ya mtu ya Naivasha. Watu ya Naivasha walikuwa wanafanya biashara hapa. Umekuja umenyakua manyumba mkiwa na Susan Kihika na Kindiki na Ichung'wah. Sasa Naivasha imekuwa yenu. Mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8, kura ikihesabiwa, manyumba itarudishiwa watu ya Naivasha. Harambee!
One time.
Ni wezi si wezi?
Wazi.
Sasa haraka haraka nataka wabunge waseme jambo, si ndio?
Hapana. Kiongozi.
Sitaki mtu apitishe half a minute.
Niko nataka moja ya kusema.
Karungo Thang'wa, wewe utasoma taarifa baadaye, ngoja kidogo. Wewe ndio utakuwa mwisho usome taarifa.
Niko na kitu ya kusema hapa.
Haya, weka wapi mheshimiwa Naivasha? Mheshimiwa wa Naivasha, the Honorable Jane Kihara.
Watu wa Naivasha mjambo. Kiongozi, mimi nataka kuleta ujumbe kutoka Meru.
Nani huyo? Haya, ngoja kidogo Jane Kihara. Tuko na Captain Mithika Linturi kutoka Meru. Captain Linturi, endelea.
Naivasha oye! Naivasha oye! Mimi sio mtu wa kuongea muda mrefu. Nimefika hapa kuungana na ndugu zangu kuleta ujumbe kutoka pande ile ya Meru. Na ujumbe ndio hii. Watu wa Naivasha, huyu Kasongo mnajua vile mbaya ametusaliti. Vile Kasongo mnajua tunataka kumpeleka nyumbani. Kile kitatuwezesha ni kuungana kwetu pamoja, kushirikiana pamoja, sababu umoja wetu ndio nguvu. Na watu wa Meru wameniambia niwaelezee, nyinyi mshunge huku na msiwe na wasiwasi. Ile story ya kuleta Soprano akifikiria ataweza kugawanya mlima wetu haitawezekana. Muko tayari tushikane pamoja? Muko tayari tuungane? Tupeleke Kasongo nyumbani? Harambee!
Asante.
Kasongo haende ama asiende? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. The Honorable Jane Kihara, mjumbe wetu wa hapa Naivasha.
Nini?
Naivasha oye!
Jambo.
Naivasha oye! Chama yenu hapa ni gani Naivasha? Chama yenu ni gani? Ile ya kusikiza ground. Nikisema DCP nasema sikiza ground. DCP! DCP! Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP.
Asanteni sana.
Wapi, wapi?
Mimi Ole Kamwaro ninawaletea salamu kutoka Narok Masaini.
Microphone ya Jane Kihara.
Mmezipokea? Mmezipokea? Mmepokea salamu ya shemeji yenu? Huko Narok tunasema ni one Narok. Na mliona vile tumekaribisha Riggy G. Madam.
Tafadhali wewe unapeana microphone. Wewe unapeana microphone, leta microphone hapa kwa Jane Kihara. Nani yako na hiyo microphone? Can we have more microphones? Ikaribie. Leta microphone hapa kwa Jane Kihara. Naivasha oye! Naivasha oye! Mmefurahi kuona wageni? Si ndio? Tunataka tumalize kwa sababu lazima tufike Nakuru. Lazima tufike Nakuru. Jane Kihara, have a minute, please. Have a minute.
Asante Naivasha eh! Naivasha! Naivasha eh! Leo mimi sitakuwa na mambo mengi kwa sababu tuna wageni. Tulikuja kupokea Riggy G na wageni wake, si ndio? Mnafurahi kuwaona. Mimi yangu ni kusema, Your Excellency, vile umesema wale watu.
Walitolewa hapa wafidiwe kwa sababu bado wanahangaika. Number 2, Your Excellency, hapa tuko na DCC ambaye kazi yake ni kuhangaisha hustlers hapa. Anawashika watu wa bodaboda, mama anauza pale kwa ofisi yake, anafukuzwa na anapelekwa jela. Ati ameletwa anicheki. This is mimi, kuna mtu anaweza kunicheki kweli? Kuna mtu anaweza kunicheki? Hata anaharibia mkubwa wake harambee. Kazi nimewafanyia kazi na bado niko ofisi. Your Excellency, thank you for coming. Asante sana watu wa Naivasha. Harambee!
Thank you.
Harambee!
Thank you. Senator wa Makueni, Mheshimiwa Dan Maanzo. Have a minute.
Harambee! Kasongo hadi asiende. Huko Makueni tumesema ni one time. Harambee! Ile nawaomba vijana, kura itaandikwa. Tafadhali tuchukue vitambulisho kwa wingi, tuchukue kura ndio tuwe na ile silaha ya kupiga Kasongo risasi pale kwa ballot paper. Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa wa Kigumo James Munyoro, sema jambo.
Harambee! Naivasha oye! Mimi niko na mambo mawili. Ya kwanza,
Jambo moja tu mheshimiwa, pana mawili.
mlitufurahisha sana kwa kuchagua Jane Kihara. Mutumia ni njamba na niwe tutongoretie atuonia njira na ambirie kunegena ni Kasongo tene. Mtamchagua tena?
Asante.
Ya mwisho, Kasongo must go. Murang'a tunasema lazima aende, aende asiende.
Thank you.
Asante.
Haya, Mheshimiwa wa Starehe, Mheshimiwa Amos Mwago.
Naivasha oye! Vijana mko? Vijana fire! Vijana fire! Mimi nimekuja hapa kusikiza ground ya mavijana. Vijana mko? Mnajua Kasongo venye ametesa mama zetu, si ni kweli? Anawapiga hadi kwa kanisa na watoto, si ndio? Na mnajua venye ametua sisi kama majenzi, si ni kweli? Sasa next year tuko na date na Kasongo, si ni sawa?
Asante mheshimiwa.
Tarehe 10 mwezi wa 8 tunampiga top shot hadi Sugoi, akwenda Sugoi, top shot, top shot, top shot, top shot.
Thank you. Thank you, thank you. Thank you.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you. Mheshimiwa wa Roysambu, Mheshimiwa Kamanda Mwafrika.
Jeshi power! Jeshi power! Jeshi power! Harambee! Mimi niko na breaking news ya kupatia Kasongo nikiwa hapa Naivasha. Ningependa nimjulishe Kasongo ya kwamba kama Naivasha wamesema ni one term, hii imeenda. Hii imeenda. Imeenda haijaenda. Harambee!
Asante, thank you. Mheshimiwa wa Embakasi Central, Major Donk.